Walitoka mkuku mkuku, sasa ilikuwa ni kutupiana njugu. Moja kati ya makomanda alikuwa ni JJ, tandikwa risasi na kutoka chini. Komanda wajaribu kuwazunguka maadui.
Mtatukuta peke yetu sisi, hakuna wezaye kutuchukua, tunawapendeni nyinyi tu.
Huu uongo, kwa sababu tunapokuwa tupo akaja askari wengine wanaomchukueni vile vile. Kwa hiyo hatari ya kuambukizwa ukimwi hapa ni 100%, kwa sababu mnatembea na kila askari anayepitia eneo hili.
Bwana anaitwa Gaspar Derrick Mkandala Lufufu, ali maarufu kwa jina la DJ Lufufu Mkandala. Hii ni exclusive ya Mtanashati Media na mimi ni Lee. Unaweza ukanifollow kwa Instagram yangu kama Wins Van Lee, Facebook page Wins Van Lee, na pia unaweza ukatembelea kurasa zetu za Mtanashati Media kwa Instagram na pia kwa Facebook page. Hapa una click kwenye subscription hapo chini ili usipitwe na ma exclusive ya. Kwa wale wapenzi wa action movie, wale wakongwe, basi sauti ya Lufufu si ngeni masikioni mwao. Sasa niko hapa kukujuza mambo kadhaa unayoyafahamu, pengine usiyoyafahamu kuhusu DJ Lufufu. Gaspar Derrick Mkandala Lufufu alizaliwa Novemba 12 ya mwaka 1950 mkoani Kagera na alifariki Oktoba 13 ya mwaka 2015. Jambo la kwanza kukujuza, uione sura halisia ya Lufufu. Wengi wamekuwa wakisikia tu sauti yake, basi hiyo ndio sura halisi ya DJ mashuhuri Lufufu Mkandala. Pia ufahamu kuwa Gaspar Derrick Mkandala Lufufu ndiye mtu wa kwanza kufanya michakato ya kutafsiri movie kwa lugha ya Kiswahili Afrika Mashariki na Kati. Lufufu ameweka historia ya kuanzisha udije wa kuingiza maneno ya Kiswahili kwenye filamu za Kizungu, za Kichina, hata baadhi ya filamu za Kiafrika. Yes, of course, kama za Liberia, Gabon na kadhalika huko. Yes, nje na hizi za hapa Tanzania. Bwana. Hivyo hawa ma DJ wa sasa hivi kama wakina DJ Mark, DJ Afro, DJ Black, DJ Mafi, wote hao wamerithi tu kazi za Lufufu. Umeona bwana, swali la kujiuliza, Lufufu hii idea aliitoa wapi? Kwa nini alianza hii kazi akiwa umri kidogo umesogea mbele? Yani umri sio ule wa kijana kijana, no, alikuwa ni mtu mzima. Na alifanya fanya vipi kuingizia maneno ya Kiswahili kwenye filamu za kigeni? Bwana, inasadikika Gaspar Derrick Mkandala Lufufu alipata hii idea nchini China. Baadhi ya ma DJ wa Kichina miaka ya 80 mpaka ya 90 huko walikuwa wakiingiza maneno ya Kichina kwenye filamu za Kizungu ili zieleweke kwa Wachina. Hasa zile filamu za kivita. Zilikuwa zinatamba sana kwa wakati ule. Akaamua kuboresha hii idea na akaja kuifanyia kazi hapa Bongo miaka hiyo ya 80 hapo 90 katikati. DJ Lufufu bana alianza hii kazi umri ukiwa umesogea kidogo, kwa sababu hapo awali alikuwa akilitumikia jeshi, na ndio maana akiwa anatafsiri movie, especially movie ya kivita, ni rahisi kwake kuzitaja silaha za kivita. Utasikia 1 wasio 11 mm sio na nini huko.
Jipu hizi ambazo zinabeba mzinga wa 109 mm unaopiga direct moja kwa moja kutoka.
Jambo lingine ni kwamba Lufufu hakuwa anajua lugha za kigeni, bali alikuwa anatafsiri movie kwa kadiri alivyoelewa yeye. Ndio maana utasikia anaweka chumvi nyingi kweli kweli, ila anaeleweka kwa watazamaji wa movie hizo. Pia DJ Lufufu ndiye pekee aliyeweza kuigiza sauti ya mwanamke akiwa anatafsiri movie.
Nataka niangalie kingine, lakini vingine havionekani. Nijua ananidanganya, nijua anasema ukweli. Pande ndege niende nikamuone.
Kumbuka mzee Lufufu ana kipaji cha uchekeshaji, ndio maana ukicheki movie zake nyingi lazima ufurahi kwa comedy alizokuwa nazo kwenye utangazaji na sauti yake yenye lafudhi ya Kihaya. Pengine pia utajiuliza umauti ulimkuta vipi Lufufu mpaka leo hatumsikii tena, tunawasikia ma DJ waliomrithi tu hizo kazi zake. Gaspar Derrick Mkandala Lufufu alikuwa anauguliwa na pressure ya damu kwa muda mrefu kidogo. Hivyo mnamo tarehe 13 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2015 majira ya usiku, baada ya kutoka kwenye sherehe ya jamaa yake, BP ilimpanda kupita kiasi na akapata mshtuko uliompelekea kuanguka ghafla na umauti ukamkuta hapo. Basi kama ulikuwa haufahamu mambo kadha wa kadha, basi nafikiri nimekujuza baadhi. Yes, of course.